Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yaqulu jalla wa ala: wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea kukumbushana makosa ambayo mahujaji mara nyingi wanayafanya, huku tukitoa nasiha njia gani mtu ataepukana nayo. Tuliwahi kueleza katika darsa iliyopita neno la ittiba. Wakati unaingia katika ihram, ushafika katika miqat, ushavua nguo zako, sasa unavaa zile ihram. Ittiba maana yake ni kuacha bega la kulia wazi, kutupia nguo ya ihram kwenye bega la kushoto. Hii sehemu ya kulia inakuwa wazi. Hapa tunazungumza mwanamume. Hii inaruhusiwa tu wakati wa tawafu ya kufika katika ile tawafu alqudum. Mwanzo ushafika Makka, umekwenda kufanya tawafu alqudum, basi unapokuwa watufu, basi wewe hili bega unaliacha wazi. Na ubora katika unapotufu mara zote zile saba, jitahidi kuwa, tuliwahi kusema pengine katika mara ya tatu, la hasa ni katika unapokuwa watufu mara zote zile saba katika tawafu alqudum, hakikisha kuwa bega lako la kulia linakuwa wazi. Sasa tunaingia katika makosa yanayohusu tawafu. Inapokuwa sasa wewe watufu, kuna watu anatiania sauti nawaitu tawaf. La ya Sheikh, wewe ushatiania wataka kutufu, hivi sivyo. Tiania ndani, innamal a'malu binniyat, katika moyo wako. Halafu jua kuwa kuanza tawafu, ushaingia sasa, uko katika boma la Al-Kaaba, unaangalia Hajarul Aswad ilipo, waweza hapa na kuomba uniazime masikio, waweza kwenda ukaligusa vizuri, wataka kulibusu waweza libusu, huwezi utaliashiria. Mtume alikuwa katika ngamia wake na alikuwa akiashiria. Siku za haj ni shubh mustahil, vigumu uweze kulifikia wewe hilo jiwe jeusi kwenda kulibusu au hata kuligusa. Liashirie ndugu yangu katika imani, na hii inatakabaliwa. Hivyo utakuwa umesimama. Na siku hizi unapokuwa katika ule uboma, ule uwanja wa haram, wametia upande wako wa kulia, utaona kuna taa ya njani, rangi ya kijani, imeelekezwa na Hajarul Aswad, imeelekezwa na ile jiwe tukufu la jeusi ambalo liko katika Al-Haram, ambalo astaghfirullah liko katika Al-Kaaba, katika Masjidul Haram, katika Al-Kaaba liko jiwe jeusi. Sasa wewe unapokuwa watufu, Al-Hajar Al-Aswad lazima iwe upande wako wa kushoto. Wewe wazunguka Al-Hajar Al-Aswad lazima iwe upande wa mkono wako wa kushoto. Unapolifikia waashiria basi. Kuna baadhi katika makosa kuanza tawafu katika chanzo kingine kisichokuwa sehemu ya Hajar al-Aswad, na hali ni fardhi kuanzia tawafu hapo. Tawafu ule mzunguko unaanzia kwenye Hajar al-Aswad, huwezi kuanza kwengine.
Imetokea kuna izdiham, umefika popote pale katikati hamwezi kuingia, utazunguka tu. Hii huhesabu kuwa ni tawafu mpaka ufike kwenye Hajar al-Aswad. Sasa unaanza tawafu, waweza kusema bismillahi Allahu akbar, ukaashiria, ukaanza kutufu. Halafu unapokuwa watufu sasa waanza, kuna Hajar Ismail. Hapa ni ile sehemu ambayo Ismail na babake walipokuwa wakijenga. Usipitie kwa ndani tena, iko wazi, wapitia kwa nje. Kila ukiwa kwa nje ndio inavyotakikana, kwa sababu hii sehemu ya Hajar Ismail yahesabiwa kuwa ni sehemu ya ile Al-Kaaba yenyewe. Sasa kana kwamba wewe ulikuwa wazunguka ndani ya Al-Kaaba, hivyo hii sehemu ya Hajar Ismail usiipite. Mara nyingi hakuna taklifa, wewe kawaida wazunguka kwa nje. Hii Hajar Ismail ni sehemu mojawapo ya Al-Kaaba yenyewe. Kufanya hivyo itakuwa umeachwa kufanya tawaf, na hivyo itakuwa tawaf haikukamilika mzunguko wake. Tawaf kama hii haifai. Jaribu kuwa nje sasa, wazunguka mara saba. Kufanya ramal. Ramal ni kufanya hatua ndogo ndogo za haraka katika tawafu zote saba, na hii ramal inatakikana kufanya katika mzunguko mitatu tu ya mwanzo ya tawafu alqudum. Hii ramal ni kufanya kwa ile hatua ndogo ndogo. Hii unaifanya tu unapokuwa ile mizunguko mitatu ya kwanza, baada yake la tena. Hii katika tawafu alqudum, ile tawafu ya kwanza unapofika mizunguko ya tatu, hakikisha kuwa hatua ndogo ndogo za haraka wazifanya, lakini hatua ndogo ndogo. Utakuta watu anafanya hii ramal katika tawafu zote, yani saba. La, hali ramal inatakana kufanywa katika mizunguko mitatu tu ya mwanzo ya tawafu alqudum. Anzia tawafu kwenye usawa wa Hajarul Aswad. Tumesema sasa ziko alama zimewekwa. Utaona watu wanagombania kwa maguvu kuipata Hajar al-Aswad na Ruknul Yamani. La ya akhi, si lazima. Lile zahma, alaf almuallafa, maelfu ya watu, uwezo usifike. Unaashiria tu ndugu yangu, makbul, inatakabaliwa alhabib. Kuamini kwa kuibusu Hajar al-Aswad faradhi kwa ajili ya tawaf iliyokamilika, mtu ana lazima andakaibusu. La, kuna watu wanaamini ile Ruknul Yamani. Ruknul Yamani ni rukuni ya kwanza. Al-Kaaba ni sehemu nne. Ruknul Yamani ni rukuni ya kwanza unapokuwa wewe wazunguka kabla hujaifikia Hajar al-Aswad, jiwe jeusi, inaitwa Ruknul Yamani. Kuna watu ana lazima aende akabusu. Unapokuwa watufu, omba, lete dua. Unapokuwa watufu, lete dhikrullah. Unapokuwa watufu, mswalie Rasulullah, lete dua. Si lazima kila mzunguko una dua fulani, lete dua tu ndugu yangu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.